Kuwepo Magoli, lakini yalitokea, ulikuwepo lakini haukuwa ndani ya bodi nafikiri.
Nilikuwepo. Eh.
Lakini sasa umerudi na umekuja na nguvu mpya, umezungumza na wanasimba leo. Unaona msimu huu mkienda kunyanyua makwapa kwa ajili ya kubeba kombe la
Mimi sio mtabiri, tunaenda kucheza lengo.
kwa ajili ya kikosi ambacho
Mimi sio mtabiri, tunaenda kucheza makombe yote tukiweza kuchukua sawa, kwa sababu ni timu ya mpira, tunaendelea kujipanga. Kombe la kwanza liko ngao ya jamii, sio kombe, ni ngao ya jamii. Baada ya hapo tunaenda klabu bingwa Afrika, baada ya hapo tunaanza ligi na kuendelea. Kwa hiyo madhumuni timu ya mpira, timu kama Simba ni kuchukua vikombe. Kwa hata mwaka huu tutapambana kuchukua vikombe.
ushindani ambao mnauanzisha kwenye ligi unaenda kuweka standard nyingine kwa Simba Sports Club, hususan kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu msimu uliopita mlifika katika hatua ya fainali lakini hamkubeba kombe. Yeah. Kikosi ambacho mmekisajili kinaweza kuonyesha mapinduzi mengine ya kiushindani,
Ile ni Confederation, hii ni Champions League na timu ina wachezaji wengi wapya, ndio kwanza anza kuzoea. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tunaweza kuangalia, lakini pia tujaanza kuona timu zingine zina uwezo gani, zinachezaje. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kutabiri kwamba itakuwaje, lakini yote kwa yote tunajua tumesajili timu nzuri, itapambana kuchukua vikombe.
Maandalizi pia kukabiliana na ratiba
Kwa upande wa ligi kuu
Ligi kuu sijaziona timu zingine, kwa hiyo siwezi kujua.
pengine.
Lakini umeona sajili ambazo wamezifanya kupitia timu ya
Usajili ni majina, bado timu wenyewe unaweza kuwa na wachezaji, bado timu inavyocheza ni tofauti. Yeah.
Kwa upande wa michuano yote ligi mpya, ratiba.
Tumeshaanza, tuko kwenye kambi karibu wiki 4, ni maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa na mpaka ikamilike ni wiki 6. Kwa hiyo timu bado inaendelea kujiandaa. Itaanza mashindano lakini bado haijakamilisha.
Ni zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea msimu mpya baada ya kupewa majukumu mapya na Mohamed Dewji.
Ndio
hususan mechi inayofuata ya Ngao.
Yes, mechi inayofuata dabi,
tunajipanga kufanya mambo makubwa, kucheza mpira, lakini vile vile kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Kuna mambo ya kadi za wanachama na mambo mengine ambayo tunatakiwa kufanya na miundombinu, vitu ni vingi vya kuweza kufanya. Maana unapozungumzia timu hawezi kuendelea kwa kucheza mpira, mambo mengine yote lazima pia yafanyike.
Na ni mazuri pia kwa mashabiki.
Of course mazuri, ndio klabu inaendelea.